Nikamjibu tatizo la Waafrika ni akili kuambiwa. Unaweza kumwona mtu ana shahada nzuri sana ukadhani ana uwezo mzuri wa kufikiri, ana uwezo mzuri wa ufanisi, kumbe ni vitu viwili tofauti. Hapo nyuma nilikuwa na msemo napenda kuutumia sana nikialikwa kwenye vyombo vya habari. Shahada ni taarifa wanaita Waarabu, ni taarifa, ni briefing. Mtu huyu amesoma kuanzia hatua fulani hadi hatua fulani, kinachothibitisha safari yake ya taaluma, lakini haithibitishi ukomavu wake wa akili. Ndio haya tunayaona leo kwenye mitandao. Mitandao imetusaidia sana kuona uelewa wa watu, tabia za watu, mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyaoni au udhani kama Watanzania au Wakenya au Waganda au Wanyarwanda au Wakongomani wanaweza kufanya mambo kama hayo, lakini mitandao imetusaidia kujua kumbe huyu uelewa wake uko hivi, huyu uelewa wake uko hivi. Ingelikuwa si watu kubuni mtandao, haya tungeyaona. Leo mi naongea hapa kabla ya kuongea nimeshaongea na mtu kutoka London, ameniona kwenye mtandao. Nimeongea na mtu kutoka Amerika, ameniona kwenye mtandao. Najulikana katika nchi nyingi za bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, Arabuni na kwingineko, wameniona kwenye mtandao. Maana yake ni mawasiliano yanayofanya muwe karibu, uone anachokifanya mtu Amerika, uone anachokifanya mtu Afrika na mabara mengine. Kwa hiyo mtandao umetusaidia sana. Sasa narudi kwenye hizo nukta zangu mbili ambazo niliulizwa leo kwa watu wawili tofauti. Mtu mmoja mwanaume akisema ana wake wawili wote negative, yeye positive, lakini mwingine anasema yeye ni negative, mkewe positive, na wote wamenifuata hapa Magomeni kwenye maktaba yangu. Nikamwambia huyu mtu mwenye wake wawili wote negative, nikamwambia tatizo la Waafrika ni akili kuambiwa, na ukionekana unapishana nao ni changamoto kubwa. Kwa mfano, mtu huyu kaambiwa positive, kinachoonekana ni nini? Kinachoonekana ni ishara ya mistari miwili, haonekani mdudu, lakini kwa sababu waliotengeneza utaratibu ule wameweka maelezo ya kutosha na ya kuaminika, na kwa sababu wana uwezo mkubwa sana wameaminika, kwa sababu wanatambulika kama wao ni wataalamu. Kwa sababu tumeacha taaluma zetu, tumekumbatia au tunajivunia taaluma za wenzetu na kuona ndio bora zaidi kuliko zetu. Nikamwambia kwa mfano kinga, malaria inashusha kinga sana, sukari inashusha kinga sana. Kwa mujibu wa kipimo hicho ambacho kinaonyesha mistari miwili,